Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ambaye pia ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, Doto Biteko amewataka wananchi wa Nyamongo na mkoa wa Mara kwa ujumla kufanya kampeni za kistaarabu na kujitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27, 2024. Doto Biteko ameyasema hayo Novemba 20, 2024 wakati akikumbuka ama akifungua kampeni za uchaguzi serikali za mitaa kwa mkoa wa Mara zilizofanyika katika mji wa Nyamongo, wilaya ya Tarime. Dr. Biteko ameeleza kuwa maendeleo hayaletwi kwa matusi wala kuvunjiana heshima, kwa kuwa wananchi hao washinde ubaya kwa wema. Aidha, Dr. Biteko amefika eneo hilo kwa lengo la kuwaomba wananchi wa Nyamongo wachague watu ambao wataungana na serikali katika kuwaletea maendeleo. Amebainisha kuwa uchaguzi huo ni muhimu na sio wa majaribio, hivyo ni lazima wananchi wachague viongozi ambao sio walalamikaji na kuwa na maendeleo hayaletwi kwa matusi bali kwa kufanya kazi. Amesema kuwa licha ya kufanya siasa ni lazima viongozi wajue wajibu wao ni kuwaletea wananchi maendeleo, akitolea mfano namna kijiji cha Nyamondo kilivyolipwa shilingi bilioni 4 ikiwa ni fidia kwa wananchi. Amefafanua kuwa Rais Samia ana dhamira ya dhati ya kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo na kuwa na maisha nafuu, hivyo wananchi wa Nyamondo wamuunge mkono kwa kuchagua wagombea wa CCM. Katika hatua nyingine, Dr. Biteko amesema kuwa kuna fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi kwa jamii CSR inayohitajika kibali kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, na kuwa wamemwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI kuhakikisha kibali hicho kinatoka kabla ya mwisho wa juma hili ili wananchi wa eneo hilo waweze kunufaika kwa kupata miradi ya maendeleo. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Na ikumbuke kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika Novemba 27 mwaka huu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.